Namba tunayoiandikia kwa huduma damu salama, kuweza kuchangia huduma bila usumbufu wowote.
Bwana mtazamaji, hii ni Karume Dar es Salaam, na leo ndo ile siku ambayo klabu ya Simba wanafanya tukio kubwa kabisa, tukio la kuchangia damu.
Tuko hapa pia na wadhamini wanaotoa wewe
Unaweza ukasoma maandishi yanaonekana vizuri hapo, changia damu okoa maisha.
eneo karibu.
Hapa ni Karume, klabu ya Simba kuelekea kwenye wiki ya Simba, kilele chake itakuwa ni tarehe 10 katika dimba la Benjamin Mkapa, na hapa ndipo unaweza kushuhudia
Karibu uweze kuchangia damu. Zoezi la kuchangia damu sio la wana Simba peke yao. Damu yenyewe haina chama wala haina timu. Yeyote yule anaweza kuwa mhitaji wa damu. Karibu, leo tumedhaminiwa na Mo Foundation, lakini damu tunatumia wote.
watu wakichangia damu.
Karibu uweze kuchangia damu uokoe maisha. Pamoja nasi wameambatana wahusika wa mauzo wa vinywaji vya Mo. Karibu kabisa kwa wewe ambaye unaona umekosa vigezo vya kuchangia, unaweza ukajipatia kinywaji baridi kutoka kwao kwa shilingi 500. Kwa wewe ambaye ni mchangiaji, vinywaji viko kwa ajili yako, utajipatia vinywaji bure kabisa, ukiwa unaendelea kuboresha afya na kuendelea kutimiza jukumu la kuweka tabasamu kwa wagonjwa wetu. Karibu uchangie damu uokoe maisha.
Hayo ni maelezo.
Tunaelekea kwenye kilele cha siku ya Simba, lakini uwe mwananchi, uwe mwana Simba, uwe hauna timu, tunakukaribisha kabisa katika eneo hili ili kuweza kuchangia damu, kurejesha tabasamu kwa wagonjwa, kuweka akiba ya damu, lakini kujipatia thawabu. Wewe unayechangia damu, zoezi la kuchangia damu ni fupi tu. Unajiandikisha kwa kupima uzito wako kilo kuanzia 50, unapima wingi wa damu. Kama kiasi kiko cha ziada, tunafanya mahojiano kuhusu afya na mienendo yako. Kama una sifa na vigezo, utaandikiwa kadi ya wanachama na utachangia damu. Zoezi letu linachukua dakika 5 mpaka 7, unakuwa umekamilisha zoezi. Wewe unayechangia damu, hapana madhara yoyote utakayoyapata siku ya leo kwa kuchangia damu. Fahamu ya kwamba unapochangia damu unaenda kugusa maisha ya wagonjwa ambao miongoni mwetu tunatoka kwenye jamii hiyo. Kuna wahanga wa ajali, sote tunatumia barabara, hatuwezi kuziepuka ajali. Lakini kuna wamama wajawazito wanapojifungua mara nyingi wanapoteza damu, na wao pia ni wahitaji wa damu katika matibabu. Lakini pia kuna watoto pungufu ya umri wa miaka 5 wanapougua malaria mara nyingi wanakuwa wahitaji wa damu. Sote tunatoka kwenye jamii ambamo makundi hayo yapo. Kwa namna ya pekee tunakuomba kwa moyo wa kuguswa, uwe mwana Simba, uwe mtani wa Simba, uwe hauna chama, damu nayo haibagui. Karibu kwa dakika zako 5 mpaka 7 uweze kuchangia damu, uweze kuokoa maisha. Karibu pamoja nasi, tuna vinywaji ambavyo wewe mchangia damu utatumia, maji ya kutosha kabla ya kuchangia damu kuweza kuboost liquid level mwilini, lakini utapata vimiminika vyenye sukari kuweza kuboost glucose level mwilini. Karibu, karibu kabisa tuweze kuchangia damu na kuokoa maisha. Damu salama tunasema siku zote, changia damu, okoa maisha.
Tunaendelea, zoezi letu linaendelea. Tunaendelea kuwashukuru wale wote ambao mmeendelea kufika katika eneo hili na kumnyanyua pale alipolala. Wewe unayesikia sauti hii, uwe mwanamke, mwanaume, baba, mama, kijana, ili mradi una miaka 18 na kuendelea, wewe ni mtu sahihi kabisa katika eneo hili, na tunakukaribisha sana sana sana. Turudishe tabasamu kwa wagonjwa ambao wana uhitaji wa damu. Wakati tunaelekea katika wiki yetu pendwa kabisa.
Salama.
Sema.
Tunawajibika kama Simba kupenda kampeni hii kuhakikisha kwamba wanasimba wengi wanashiriki kuchangia damu, na tungependa ama tunataka kuona jambo hili linakuwa ni jambo endelevu, linakuwa ni jambo ambalo linafanyika nchi nzima. Kwa hiyo wanasimba kwenye matawi yetu tunawajibika kwenda kuchangia damu kwenye hospitali iliyo karibu nasi. Wanasimba wa mkoa tunawajibika kujikusanya kwa umoja wetu wa mkoa na kwenda kuchangia damu kwenye hospitali ya mkoa. Tunachokifanya kina baraka kubwa kwa Mwenyezi Mungu, lakini tunakwenda kuokoa maisha ya Watanzania wenzetu ambao wana. Kwa hiyo inawezekana leo ndio siku ya kitaifa ya kuchangia damu Simba Sports, lakini kama mmeshindwa kufanya leo, basi fanyeni kesho, fanyeni kesho kutwa, mpaka tunafika kwenye Simba Day, kila mwana Simba awe ameshiriki kwenye zoezi la kuchangia damu. Lakini haina complication yoyote. Unajua kuna wengine wanapeana fikra potofu ya kwamba ukienda unaulizwa maswali, ukienda unapimwa vipimo vya afya, ukienda unafanyaje, damu yako ikiwa chafu inatupwa. Ziko misconceptions nyingi kuhusiana na zoezi la kuchangia damu. Ukifika unapimwa uzito, ukitoka hapo unakwenda kupimwa wingi wa damu. Kuna wengine wanasema unaweza ukatoa damu ukapata kizunguzungu. Hapana, unapimwa wingi wa damu, wanaangalia, je, damu yako inatosha au una damu ndogo kama kunguru. Wakijiridhisha kwamba damu yako inatosha, unakwenda kuanza vipimo. Unapima vipimo, lakini majibu haupewi hapa. Majibu unakuja kupewa wiki mbili baadaye, tena ukitaka mwenyewe kuyafata kwenye ofisi za mpango wa taifa wa damu salama. Ukikidhi vigezo vyote hivyo, ndio unakwenda kuchangia damu. Kwa hiyo hakuna ugumu wowote. Na mimi nikwambie, nimekuja kutoa damu hapa, lakini sijala tangu asubuhi. Na ninatoa damu hapa najisikia niko vizuri. Lakini kama haitoshi, nimepewa biskuti na juisi, nimekunywa kidogo kwa ajili ya kuweka mwili sawa sawa na kuja nimechangia. Kwa hiyo zile dhana nyingi ambazo tumejivisha kuhusiana na kuchangia damu, hebu tuziondoe na badala yake tuwe very positive kuchangia damu kwa maslahi ya Watanzania wenzetu. Lakini yote kwa yote, sisi kama wanasimba wenye nchi hii, tayari chupa nyingine siwezi kuchangia mbili.
Asante na hongera.
Unajua ukivaa jezi mpya ya Simba inakuongeza damu. Kwa hiyo unaweza ukajaza vichupa hata 6. Natamani niendelee. Hapana, hii jezi inaongeza damu. Automatic inaongeza damu, ina regulate sukari inaweka sawa mapigo ya moyo na inaboresha afya ya akili, yaani unakuwa na akili ya kutosha. Jezi mpya Simba Sports. Kwa hiyo nilikuja hapa nikiwa nimedhamiria kuja kuchangia damu za kutosha. Bahati mbaya wanasema chupa moja inatosha, lakini kwa damu niliyokuwa nayo ambayo imetokana na uzalisho wa chembe hai ya jezi yetu hii, nilikuwa naweza kutoa hata chupa 6.
Ya, kwanza mimi kila mwaka lazima nitoe kwenye Simba Day, lakini pale inapohitajika ni wengi zaidi kuliko wagonjwa. Kwa maana yake sisi wazima tukijitolea damu kila mmoja tunaweza kabisa kukidhi mahitaji ya wagonjwa ambao wapo hospitali. Unasema?
Nilivyokaa wewe nikakaa upande.
Aha, bana njoo uchangie damu. Ukivaa tu jezi wachangia damu. Njoo changie baba. Sababu jezi inaongeza damu. Ah, ni fresh. Mimi juisi yangu imeshtua. Kazi na damu. Sema? Hapana. Bila jezi. Nicheke. Basi anza mchakato sasa. Na Judy mpitishe huyu kwenye mchakato. Je, pale zao za muda mrefu na changamoto za muda mfupi ili kuhakikisha kwamba kila Mtanzania anajivunia kuwa Mtanzania na anapata sababu na furaha ya kuishi.
Hussein. Hussein. Amezima.
Changanya damu yangu na juisi. Changanya damu yangu na juisi tafadhali. Hiyo chupa moja hiyo mtaalamu inasaidia watu wangapi? Pata elimu.